So I want you to listen to this.
Hivyo ningependa muweze kusikiliza hili.
In this life,
Katika maisha hii,
every man, every woman, everybody created by God.
kila mwanamume, kila mwanamke, kila mtu ambaye ameumbwa na Mungu, sikiza hili.
Listen to this. Every single human being
Kila mtu
faces trouble.
hupatana na changamoto.
Everybody has a burden.
Kila mtu ana mzigo.
And as you sit here,
Na hata unapoketi hapa, ulikuja kanisani, unaniangalia, unanitazama.
you came to church, you are looking at me, there is something that you are going through, or you have gone through, or you went through, or you are going to go through tomorrow. And life is about going through trouble.
Katika maisha inahusu kupitia machangamoto, kupitia shida na kubeba mzigo.
Kupitia shida na kubeba mizigo. When I look at all of you here,
Nikiwatazama nyinyi wote,
starting with myself,
kuanza na mimi hapa,
I have my own burdens.
nina mizigo zangu, una zako,
You have yours. You have a burden.
una mzigo.
But thanks be to God,
Lakini ashukuriwe Mungu
who says,
ambaye ametuma
Jehovah God Almighty,
Yehova Mungu Mwenyezi,
who promises relief,
ambaye ameahidi kutulia,
relief for those who are burdened.
utulivu kwa wale ambao wametwekwa mizigo.
So if you are writing, my topic is burdens. Or you can say, God's promise for those who are burdened.
Hivi kama unaandika mada ya leo, unaweza kuandika kwamba mizigo
Mizigo. Mizigo.
ama ahadi ya Bwana kwa wale ambao wanabeba mzigo.
You can just write and say mizigo or burdens.
Waweza kuandika ukaseme, waseme mzigo, mizigo,
Or the promise of God.
ama ahadi za Bwana,
The promises of God to those who are burdened.
ahadi za Bwana kwa wale ambao wamebebeshwa mizigo.
Oh yes.
Ndio.
And I want you to, as I begin, I want you to start looking at yourself
Na tunapoanza, nataka uanze kwa kujiangalia,
and look at what you have gone through, what you are going through.
ukaangalie kile ambacho umepitia na kile ambacho unapitia.
I'm talking about burdens. Burdens. You know, when I see you doze or sleep, when I'm talking about burdens, I may be tempted to think you are burdened. I'm talking about what? Burdens.
Nazungumza kuhusu mizigo.
And it is true,
Na ni kweli
Elder Solomon, that everybody in this life is burdened.
ya kwamba kila mtu katika maisha hii ana mzigo.
When you look at the youth,
Ukiangalia vijana
majority of whom are seated here today,
wengi wao ambao wameketi mahali hapa siku ya leo,
somebody may think they don't have burdens.
mtu anaweza kuwazia kwamba hawana mizigo.
It is not true.
Sio kweli.
Even at your age, I know you have some burdens.
Hata kwenye umri wako najua una mizigo.
True or false? In your heart, you are feeling there is something heavy, there is something you want to do, there is something you are feeling like you want to do, probably to help your parents, probably to help your brothers, probably to help your sisters. You feel there is something, there is a situation at home, there is a situation at school, there is a situation in college, there is a situation in your family, there is something that has become a burden in your life.
Najua kwamba kuna jambo ambalo limekuwa mzigo katika maisha yako.
You are burdened.
Umebebeshwa mzigo.
Those who are students,
Wale ambao ni wanafunzi,
even studies can be a burden.
hata masomo inaweza kuwa mzigo,
Because you don't have the freedom that you want. Somehow you have to be disciplined to do things, right? You feel burdened somehow.
kwa sababu una ile ruhusa ambayo unatamani, kwa sababu lazima ulazimishe kufanya kitu.
And I know students who are doing 7, 8 units are heavily burdened.
Na najua wale ambao wanafanya zile unit 7, 8 wanabebeshwa mzigo zaidi.
They feel the weight. The reading of those for and preparing for exams for 8 units in a semester is just terrible. You feel a burden. And you want to do things and you want to succeed and you are feeling like a pana, I must do it. I want. When you look back at home, somehow your situation at home pushes you, motivates you even to work harder that you may overcome some burdens at home.
Na wakati mwingine ambapo unaangalia hali iliyoko nyumbani inakupatia motisha kuendelea kutia bidii katika masomo.
And as you are carrying these burdens, you are waiting.
Hata wakati unabeba mizigo hii bado unangoja.
You are waiting for the day the Lord will lift up your burden.
Unangojea siku ambayo Bwana atainua mzigo wako.
And yesterday I had the two mega mightiest prophets of the Lord
Na kuna siku ambayo nilisikia manabii wakuu wawili wa kutisha wa Bwana
talked about waiting.
ambao wakinena kuhusu kungoja.
Waiting.
Kungoja.
And we are waiting for the day when our burdens will roll and go, taken away.
Na tunangoja
And finally we are set free.
siku ambayo mizigo zetu zitafunguliwa na kuachiliwa na tutakuwa huru.
And we shall sing,
Na tutaimba
Hallelujah, Hosanna,
Haleluya Hosana
when the burdens of our hearts will have rolled away.
wakati mizigo za mioyo zetu zitakuwa zimefunguliwa.
At the cross, the cross, where I first saw the light, and the burdens of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. The cross, at the cross, at the cross, where I first saw the light, and the burdens of my heart rolled away, rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. At the cross, at the cross, where I first saw the light, and the burdens of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the oh, at the cross, at the cross, at the cross, where I first saw the light, and the burdens of my heart rolled away, rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy. Oh, sing it with me again. At the cross, at the cross, at the cross, where I first saw the light, and the burdens of Rolled away, rolled away. It washed there by faith. I receive my sight, and I am whole again. Hallelujah.
Haleluya.
Listen to me, brothers and sisters.
Sikizeni ndugu na dada.
And I know you will get the words to put on the screen of that song. You can get it. At the cross, at the cross, when I first saw the light. Let me tell you something. Look at me now.
Acha nikueleze kitu, nitazame sasa.
Why am I singing that song?
Kwa sababu gani naimba wimbo huo?
You wait and wait and wait and wait, and the wait can be long.
Umengoja, ukangoja na ukangoja na ukangoja, lakini kule kungoja
And the waiting can be too long.
na kungoja huwezi kuwa refu, kunaweza kuwa kwa muda sana.
Kunaweza. Mrefu sana. And you wait and wait.
Na umengoja na ukangoja,
And we are waiting for the coming of the Messiah.
na bado tunangoja kurudi kwa Mesihi,
That one of these days he is coming.
ya kwamba akaweze kushughulikia siku hizi,
To do what? To lift us up.
kutuinua juu,
Take away our burdens.
kuchukua mizigo zetu,
That we may finally be free and be free forever and ever.
ya kwamba hatimaye tuwe huru na tuwe huru milele na milele.
My brothers and sisters,
Ndugu na dada zangu,
yesterday I heard,
jana nilisikia
and the scripture was paraphrased.
na neno lilisomwa,
They're waiting for 38 years.
kungoja kwa miaka 38,
How many years? Who was waiting at the pool? Huh? Who was waiting at the pool for 38 years? Oh, you are not aware. You are not aware, right? Who waited for 38 years at the pool? Just to that it may be stirred up for him to get there. Yeah. All right. Waiting and waiting.
kungoja na kungoja na kungoja na kungoja na kungoja na kungoja.
And waiting. And waiting. And waiting. And waiting. That one day
Lakini siku moja
he may get help.
kulikuja wakati
Burdened by leprosy, burdened by crippleness, burdened by being sick for some time.
akiwa amebebeshwa mzigo, kubeba mzigo wa kiwete, kubebeshwa mzigo wa magonjwa.
People are burdened now, even as I speak. You understand what I'm talking about.
Watu wamebebeshwa mizigo hata wakati napoongea sasa, unajua ninachokiongelea.
People are burdened.
Watu wamebebeshwa mizigo.
The book of Psalm 55 verse 22 becomes my key scripture today.
Kwenye kitabu cha Zaburi mlango wa 52 inakuwa andiko langu la mwongozo siku ya leo.
55 verse 22.
Mlango wa 55 mstari wa 22.
The book of Psalm 55 verse 22.
Kitabu cha Zaburi mlango wa 55 mstari wa 22.
Cast your cares on the Lord and he will sustain you. He will never let the righteous be shaken.
Umtwike Bwana mzigo wako naye atakutegemeza.
Now, get the other version also. Hiyo inasema mzigo, very powerful. That's what I was looking for. There's another version. This is a New Living Translation, right? So New Living. So there is another one that says burden. Give us that. It says, this one says cares. Now, soma Kiswahili.
Biblia inasema umtwike Bwana mzigo wako naye atakutegemeza.
Mutwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza, naye atakusaidia.
Hata mwacha mwenye haki aondoshwe milele.
Hata wacha mwenye haki aondoshwe milele. Give your burdens to the Lord and he will take care of you. He will not permit the godly to slip and fall.
Umtwike Bwana mzigo wako naye atakutegemeza. Hata mwacha mwenye haki aondoshwe milele.
And I'm saying I am aware that even as you sit here today, there are burdens in your heart.
Anasema kwamba najua hata jinsi ambavyo mmekaa mahali hapa siku ya leo, mna mzigo kwenye moyo wenu.
Parents are burdened.
Wazazi wamebebesha mzigo.
Children are burdened.
Watoto wamebebeshwa mizigo.
Students are burdened.
Wanafunzi wamebeba mizigo.
Teachers are burdened.
Walimu wamebebeshwa mzigo.
Employers are burdened.
Wafanyikazi wamebebeshwa mzigo.
Employees are burdened.
Waajiriwa wamebebeshwa mzigo.
Everybody in this life, we are burdened.
Kila mtu katika maisha hii tumebeba mzigo.
And because of the burdens, we suffer trouble.
Na kwa sababu ya mizigo hii tunapata shida.
And we wait for the day the burdens will be lifted.
Na tunangojea siku ile ambayo mizigo yetu itaweza
The book of Job chapter 5 verse number 7. Job 5 verse 7.
Katika kitabu cha Ayubu 5 mstari wa 7
And I'll read through verse 10.
hadi 10.
Listen to this. Yet man is born to trouble. This is shocking, eh? Wasemaje? Man is born. Man is born. Have you ever heard the saying that says born to suffer? Have you ever heard a saying that goes born to suffer? Do you see where it comes from? Man is born to trouble.
Lakini mwanadamu huzaliwa ili apate mashaka,
As surely as sparks fly upward,
kama cheche za moto zirukavyo juu.
man is born to suffer.
Mwanadamu anazaliwa kuteseka.
Born to trouble.
Anazaliwa ili apate mashaka.
Man is born to carry burdens.
Mwanadamu anazaliwa kubeba mzigo.
And there are so many of them.
Na kuna wengi wao,
Mizigo mingi yetu, mingi yao, wengi, wengi wana mizigo.
kuna mizigo, na wengi wao wana mizigo.
Even here today, as I speak to you, I know you are troubled. Your mind is troubled.
Hata mahali hapa siku ya leo napoongea nawe, najua kwamba moyo wako umebebeshwa mzigo.
I know you are going through a situation.
Najua unapitia changamoto.
You may be a student, you may be a wife, you may be a husband, you may be a child in that house, in that home, in that family. You are a child, you are a daughter, you are a son. Something is troubling somebody here.
Najua unaweza kuwa mwanafunzi, mke au mume ama mtoto katika familia ile, lakini kuna jambo ambalo linasumbua moyo wa mtu hapa.
I know you are troubled.
Najua unasumbuka.
I know you go through so much.
Najua umepitia mengi.
And the wait has been so long.
Na kungoja kumekuwa mrefu, wa muda mrefu.
You have waited. And you are waiting.
Umengoja na umengoja.
And you don't want to continue waiting.
Na hutaki tena kuendelea kungoja.
Man is born to trouble as surely as sparks fly upward.
Lakini mwanadamu huzaliwa ili apate mashaka kama cheche za moto zirukavyo juu.
Give the Lord your troubles.
Wacha umpe Bwana shida zako.
Give the Lord your burdens.
Mpe Bwana mizigo zako.
He has never abandoned the righteous.
Hajawahi kumwacha mtakatifu.
Verse number 8.
Mlango wa 8.
But if I were you, kama ningekuwa wewe,
Lakini kama ningekuwa wewe,
because you are born to suffer.
kwa sababu unazaliwa ili upate mashaka.
Because you are born to suffer, my brother.
Kwa sababu unazaliwa kupata mashaka.
Because you are born to face trouble.
Kwa sababu unazaliwa ili upate shida.
Because you are born to face situations.
Kwa sababu umezaliwa kupatana na changamoto.
We are born to suffer lack, kukosa.
Tunazaliwa kuteseka, kukosa.
You lack, you lack, you have nothing, you have nothing. Even today, some of us are thinking how it will be because hii wiki kweli hakuna kitu. Hata leo sapa pengine unajaribu jaribu, lakini unaangalia mbele nyuma, kinaumana, hakuna kitu. Unaangalia hii wiki, hey, Mungu asiposhuka ni kubaya. Hakuna, unapiga simu huku unaambiwa hakuna, unapiga huku hakuna, unafanya hivyo hakuna, unatuma huku message hakuna, hakuna kitu unatumiwa, unashanga sasa kutaenda aje, hakuna kitu. You are troubled
Unapata na mashaka
and you are carrying burdens.
na unabeba mizigo.
Children have to go to school. They have been sent home, no fees.
Watoto wanapaswa kwenda shuleni, wamefukuzwa kwa sababu ya karo na hakuna pesa.
I know you have burdens to do with your home,
Najua una mizigo ambayo inahusisha boma yako,
your family, your house.
familia yako, nyumba yako.
Poverty can be a burden.
Umaskini inaweza kuwa mzigo.
Sickness can be a burden.
Magonjwa inaweza kuwa mzigo.
Sorrow, huzuni, can be a burden.
Machungu, huzuni inaweza kuwa mzigo.
I know that you have burdens to do with responsibilities.
Najua una mzigo ambao unaendana na kubeba ule majukumu.
Umebebeshwa majukumu. I don't know which number you are in your family. You may be the firstborn or the lastborn ama wa katikati, lakini ukiangalia majukumu ambayo yako mbele yako ni mengi sana, yamekuwa mzigo kwako. You are burdened.
Umebebeshwa mizigo.
Some of us are carrying physical burdens.
Wengine wetu tumebeba mizigo za kihalisia.
2 Corinthians chapter 12 verse number 7.
Kitabu cha Wakorintho wa pili.
Physical burdens. And you are waiting, and you are waiting, when shall I be saved? 2 Corinthians 12 verse number 7 says, oh, because of these surpassingly great revelations, therefore, in order to keep me from becoming conceited, I was given a thorn in my flesh, a messenger of Satan to torment me. I want you to look at that. Ay, ay, ay. Who was this that was given a messenger from Satan?
Huyu ni nani ambaye alipewa mtumishi kutoka kwa shetani?
And who is this that can send a messenger from Satan to torment you?
Na huyu ni nani ambaye anaweza kumtuma mtumishi kutoka kwa shetani?
The devil is sent to you to torment you, to make sure that you don't become proud, so that you humble.
Shetani ametumwa kwako ili afanye uteseke, ya kwamba ili usijivune.
If this happened to Paul, the apostle of God,
Kama hili lilitendekea Pauli ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu
with all the anointing of Jehovah,
na upako wote ambao ulikuwa nao wa Yehova,
three times, three times, three, three, he cried to God,
mara tatu alimlilia Mungu,
remove this thorn from my flesh.
ondoa mwiba huu kwenye
Remove this pain from my body.
ondoa uchungu huu kwenye mwili wangu,
Remove this situation from my life.
Ondoa shida hii katika maisha yangu.
And I want to believe he must have reminded God how he's serving him.
Na nataka kuamini ya kwamba alimkumbusha Bwana jinsi ambavyo alivyokuwa akimtumikia.
He reminded God, I am your servant.
Alimkumbusha Mungu, mimi ni mtumishi wako na kutumikia Mungu.
I am serving you, Lord. Remove this pain.
Ondoa uchungu huu, ondoa mzigo huu, ondoa hali hii, ondoa shida hii, niponye sasa.
Remove this burden. Remove this situation. Remove this trouble. Heal me now. He cried 3 times.
Alilia mara tatu, mara tatu, akiomba, akilia, akimuuliza Bwana, ondoa kwangu.
3 times. Praying, crying, asking God, remove it from me. He was given this by God.
Na alipewa hii kutoka kwa Mungu.
I think I said it here sometimes back.
Na wazia nilisema hapa wa muda fulani ambao umepita,
How many of us can stand and say, Lord,
ni wangapi wanaweza kusimama na wakaseme Bwana
if this pain is from you, increase.
ya kwamba kama uchungu huu umetoka kwako basi iongeze.
You can imagine the pain you are going through, the situation you are going through.
Unaweza kuwazia machungu ambayo unapitia, hali ambayo unaipitia.
Then you come to church here,
Alafu unakuja kanisani hapa, unainua mikono yako,
you lift up your hands, knelt down, ukiwa umepiga magoti, and tell God, Lord, if this disease is from you,
unainama ukiwa umepiga magoti na kumwambia Bwana, Bwana, kama shida hizi zimetoka ni zako, ugonjwa huu kama umetoka kwako,
this disease, ugonjwa huu, if it's from you, increase the pain so that I may be able to know you more.
ongeza machungu ili kwamba niweze kukujua zaidi.
How many of you can pray such a prayer here?
Ni wangapi wanaweza kuomba ombi hilo mahali hapa?
How many of you can pray such a prayer? You are in marriage and your husband is slapping you. And you are telling God, God, if it is you who has sent this husband to slap me, Lord, tell him to increase the slaps. He's saying,
Anasema,
I was given a thorn in my flesh, a messenger of Satan to torment me. Do you remember Job in the book of Job chapter 1? Do you remember that? Do you remember Job?
je, mnamkumbuka Ayubu?
Do you know what happened to him?
Mnakumbuka kile kilichomtendekea?
Who was sent to him? And who sent Satan to him? And who is sending Satan to Paul? Who is sending Satan to Paul? The messenger to Paul here to torment him. I'm saying, sometimes you look at your situation and you just want God remove it.
Nasema
You know our prayer, God remove, remove, remove. Lord, remove, remove. Prove to me that you are God by removing. He can also still prove to you that he's God by sustaining it.
Wakati mwingine unaangalia hali yako na kuambia Bwana ondoa, ya kwamba ajiwasili kila mara ni kwamba ondoa, ondoa.
Kila mara ni ondoa, ondoa, ondoa. You know, I told you, my son, you are doing very well. Usiwe tu na uoga. You are doing well. Just simama tu. Mara hivi. Eh? Alafu chukua hiyo kitu. Take the good hiyo kitu. Eh? Usiogope, you are doing very well. Wacha uoga. Understand? You are doing very well. Just do it. The fire. You are doing very well.
Hallelujah.
Haleluya.
And he says,
Na anasema, nitazame kila mtu.
look at me, everybody. I'm going to finish because I will continue next week.
Naenda kumalizia kwa sababu nitaendelea wiki ijayo.
And next week we are going to invite so many.
Wiki ijayo tunaenda kualika wengi.
This is going to be a serious one.
Inaenda kuwa ya kumaanisha sana.
The weight. Remember, I'm talking about the burdens, but the subtopic is the waiting, right? We are waiting where the Lord can come and lift it up.
Kumbuka kwamba mada ni mzigo, na hivyo ya kwamba tunangoja Bwana kuje kuinua.
He's coming to help us.
Anakuja kutusaidia.
And then very soon, the announcement is, he's also coming to lift us and remove us from the burdens of this earth.
Na hivi karibuni tangazo ni
And
anakuja kutuinua kutoka kwenye mizigo ya dunia hii na kutuingiza mbinguni.
Sindio? Sindio? We will forget about rent ya nyumba, magonjwa ya hii dunia, sijui school fees haijalipwa, sijui nimefungiwa kanyumba, sijui sijakula sapa, sijui sina credit. Hiyo mambo yote mbinguni hatutakuwa tunahitaji credit kupigiana masimu. Unafikiria tutaingia mbinguni alafu nikupigie simu? Mbinguni hakuna kupigiana masimu, sijui sina hii, sina hii, rent sijalipwa, nyumba huko zimeshalipwa, zilijengwa kitambo. Chakula huko ni ya bure. Kama tuta, lakini mili haiendi huko ya sijui ni nini. Huko. Imagine. Viatu hatuhitaji kwa sababu tunatembea kwa barabara za gold. Hauna gharama ya maisha. Nguo hatuhitaji huko, tutakuwa tumevalishwa nguo ya utukufu. Tutakuwa tumeepushwa na tumetolewa kwa mizigo mingi ya hii dunia. Mtu aseme amen. Huko tunaenda. Ndio sababu mwili na vitu vyote vya mwili vinabaki hapa. Tunaenda huko. Hallelujah, church.
Hallelujah.
And he said,
Na anasema
3 times Paul cried
mara tatu Paulo alilia akisema,
and said, remove it from me.
iondoe kwangu, iondoe kwangu.
Take it away from me. Then he's told, verse number 9, but the Lord said to me,
Kisha akaambiwa, mstari wa 9, lakini Bwana akamwambia,
my grace is,
neema yangu ya kutosha,
church, my grace is,
neema yangu ya kutosha,
for my power is made perfect in.
kwa maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Therefore, I will boast all the more gladly about my weakness, so that Christ's power may rest on me. Hallelujah.
Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Haleluya.
You remember the 4 lepers?
Unakumbuka
You remember the 4 lepers we read in 2 Kings?
wale watu wanne wenye ukoma,
So walikuwa wanajisifu kwa udhaifu wao, wacha twende tu. Tuende na magonjwa yetu tunaenda. Wakienda na Jehova anatumia their weakness.
naye Bwana alikuwa anatumia udhaifu wao.
Hallelujah.
Haleluya.
Jehovah used their weakness. There were 4 lepers, but when they began a walk of faith, and they said, we are going, and then they began, and they stepped forward, 1, 2, 3. Their steps were causing earthquake the other side.
Kulikuwa na watu wanne wenye ukoma, na walipoamua ya kwamba wanaenda, Bwana alitumia nyayo za miguu zao kuweka kama tetemeko eneo lingine la maadui.
They had been burdened, one.
Walikuwa wamebebeshwa mzigo,
Sitting there,
kuketi pale kungoja,
waiting. Drought, hunger, no food, nothing.
njaa, ukame, hakuna chakula, kulia.
Crying. And they are saying, if we stay here, we will die.
Na wanasema,
If we go there, die better.
na tukiketi hapa tutakufa, basi tukienda kule na tukufe bado pia ni njema, wacha twende.
Wacha twende. Then they began the walk of faith.
Kisha wakaanza mwendo wa imani.
And then Jehovah, the one that carries away our, the one that takes away our burdens. Hallelujah.
Kisha Yehova yule ambaye anabeba mizigo zetu, anaondoa mizigo yetu.
When they took a step of faith and marched forward,
Walipochukua hatua za imani na kutembea kuelekea, naye akaichukua na akawapigania.
then he took it and fought for them. If I were you, Job chapter 5 verse 8. Job chapter 5 verse 8. If I were you in that burdened situation.
Kama mimi ningekuwa wewe, katika kitabu cha Ayubu mlango wa 5 mstari wa 8,
But if I were you, I would appeal to God. I would lay my case, my cause before him.
na kama basi ningelikuwa mimi ni wewe,
Hallelujah. If I were you. If I were?
Biblia inasema, lakini mimi ningemtafuta Mungu, ningemwekea Mungu dawa yangu.
Nini hiyo?
Dawa.
Dua. Lazima neno ni dua, sio dawa. Hilo neno si ni dua. D-U-A. The English says, why?
Kwa nini?
If I were you, I will pray to God. The New Living Translation, I think, says, if I were you, I will pray to God. This other version says, I will present my case before God. Another version says, I will appeal to God. Another version says, I will pray to God. Another version says, I will place my request before God.
Na anasema ya kwamba ningelikuwa mimi ni wewe, ningewasilisha shida zangu kwa Mungu.
Ningeweka maombi yangu mbele ya Mungu.
Ningeweka maombi yangu mbele za Mungu.
Ningeweka hali yangu mbele ya Baba. In that burden, if I were you, I will place it before the Lord.
Katika mzigo huo. Ningelikuwa wewe, ningeliweka mbele ya Mungu.
Why?
Kwa nini?
Because Jehovah, He does great things
Kwa sababu Yehova anatenda mambo makubwa
too marvelous to understand.
ili
And He performs what? Countless.
yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipite kuyatimiza makusudi yao.
Pastor Eunice Akinyi, if I were you, I will present it to you. Why? Because he does what? Because he does what? He does great things too marvelous to understand.
Yeye afanyaye mambo makuu yasiyotambulikana na mambo ya ajabu yasiyo na hesabu.
Uko na mzigo. Hebu uliza jirani, uko na mzigo? Hallelujah.
Haleluya.
Uko na mzigo. Kama uko nayo, anasema if I were you, I will do what? Appeal to God.
Anasema kwamba ningelikuwa ni wewe ningeliweka kwa Mungu.
I'll make my request known to him.
Ningebeba ombi langu niweke kwa Mungu.
I will pray.
Ningeomba.
I will seek the Lord.
Nitamtafuta Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't know what the burden is.
Sijajua mzigo ni nini kwako.
Maybe it is your parents.
Labda ni wazazi wako.
Situations and situations of life
Hali na hali za maisha
has pushed your parents, your people, your children, your husband, your wife to a corner.
imewasukuma wazazi wako, watoto wako wakaweza kutenga.
You lack no money, nothing. You have not paid this, no school fees. What one? I know you came to town. I know you came here. You are going through something, my sister. I know there is something that is disturbing you. Something's all right.
Najua kuna jambo ambalo linakutatiza dada yangu. Najua kuna jambo ambalo haliko sawa.
I know you came today. Naenda tu lakini ni mzito.
Najua ulikuja lakini ukisema kwamba naenda, lakini najua ni mzigo.
Na kweli imekuwa mzito. Hata ukiangalia jana ulikula kibahati nasibu tu. Things are tough.
Mambo ni magumu.
If I were you, I would go to God and present my case to him.
Ningelikuwa wewe ningeenda kwa Mungu na niwasilishe kesi yangu kwake.
I said when I saw you dozing, I see burden.
Nilisema kwamba nikikuona ukisinzia naona mzigo.
You know, there are people are burdened differently.
Wajua watu wamebebeshwa mzigo tofauti tofauti.
Si ni kweli? Ukiona mtu chache ameanza kudozi, anagawa mashamba tu, ujue hapo ni kubaya. Aidha hakulala usiku kama mimi, ameakuja tu, amekaa masaa mengi hajalala, alibebeshwa mzigo. But he's saying, if I were you, I would go to God and present my case to him.
Lakini anasema ningelikuwa wewe ningemwendea Mungu na kuwasilisha kesi yangu kwake.
Yes.
Ndio.
Why?
Kwa nini?
Because he does great things too marvelous to understand.
Kwa sababu
No, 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 no. Look at those four lepers. Who could have imagined just by walking as lepers? I don't know how they were walking. They were sick somehow. Who could have imagined as they were walking like this, those steps could cause earthquake the other side and people run away. Na jeshi mzima watu na chariots na nini wakatoroka. Na hawa wanatembea wakikuja tu pole pole, watu wanne wanatembea pole pole wakikuja na magonjwa yao. Alafu Mungu anatetemesha pande ile, watu wanatoroka na farasi zao na ngamia zao na kila kitu yao na magari ya vita, kila kitu kinaenda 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 kinaenda, na wao wanaenda tu pole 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 pole. Jamani, Jehovah will cause something to happen in somebody's life, even here right now. It doesn't matter your small steps in life, something is going to happen. Just take a step of faith and do something. Did you hear me?
je, umenisikiza?
Take a step of
Chukua hatua ya imani na ukafanye jambo na ukasonge.
and do something. And move. Have you ever, you appear for an exam or you appear for an interview, you want a job, and everybody is more qualified than you are, and you are looking at yourself and, will I really make it?
Sijui kama ushaijiwasilisha kwa ajili ya kutafuta kazi.
The Lord wants to manifest himself in your weakness.
Bwana anataka kujitukuza katika udhaifu wako.
Hallelujah.
Haleluya.
The burdens.
Mizigo.
And then he says, he does great things too marvelous to understand.
Na kisha anasema
He performs countless miracles. Verse 10.
yeye atoae mvua inyeshe juu ya nchi na kuyapeleka maji mashambani.
Look at that. He gives rain for the earth and water for the fields.
Yeye atoae mvua inyeshe juu ya nchi na kuyapeleka maji mashambani.
Hata mahali umekauka, guys, atanyesha. Kuna watu wamekaukiwa tu. Hata unakaukiwa saa zingine umekauka. We have that msemo, ake kumekauka. Unajua kuna mzigo wa kukaukiwa, right? Oh, mwezi iko kona mbaya. Kunakauka, kukauka kunakauka. Ake kumekauka, ni kubaya, mwezi iko mahali mbaya, hali imekuwa ngumu. Lakini Jehova anaitwa Jehova Jireh, provider. Ama alafu anasema on a cattle on a thousand belong to.
Mtoalizi.
Then he says he is the owner of silver and so, right? When he says yes, and it is. Na watu wakaimba, wengine wakasema, when he says yes, nobody can say. Najua ulikuwa unaimba hiyo wimbo, hata kama unaniangalia ulikuwa unaimba, hata mimi nilikuwa naimba. When Jesus say yes, nobody can say no. Nobody can say no. When Jesus say yes, nobody, nobody. He has the key. The master key. Anafungua kila kitu.
Ana ufunguo wa kufungua kila kitu.
Umefungiwa na mababu waliokufa, anakuja anafungua, anawaangusha jehanamu, wao anakuweka huru. Wale walikulaani wote, anachukua usukani, anaondoa laana, anaweka baraka. Hata ulifungiwa usiendelee, ati yo hautaolewa, ndoa yako isimame, sasa inasimama kwa sababu ana ufunguo master key. Ai, ai, ai. Bwana asifiwe sana. Ati nyumba yako haiwezi kusimama, watoto wako hawatasoma waendelee. Hapana, yeye anakuja na master key. Anasema ulifunga, mimi nafungua. Na hakuna anayeweza kufunga kile, na akifunga hakuna waku. Si amesema kwa Revelation? Si amesema? Hey, akifunga amefunga, akifungua amefungua. Wacha kuogopa. Ati oh, naogopa naweza kuwa nimelaaniwa. Hakuna mtu alikulaani. Ukiwa ndani ya Yesu unasimama leo unasema laana zote zirudi kwenye zilitoka katika jina.
Usiogope ati watanifanyia uchawi nikufe, niko kwa university ama watoto wangu hawatasoma, ati unajua kwetu watu wanaangalianga mtu na macho alafu wanaweka mifupa ya samaki ndani ya tumbo. Hakuna. Simama. Sema hiyo mifupa ya samaki ndani ya tumbo irudi. Si ndio? Si ni kweli? Si kuna watu wanakuangalia tu kwa macho alafu anakuweka nini? Ati frogo, ati ameweka frogo hapa. What is that? No, not when you are in Jesus.
Hiyo ni nini? Si wakati uko kwa Yesu.
Si ndio? Anasema hakuna yeyote anaweza kulaani Israeli. Hakuna yeyote anaweza laani nani?
Israeli.
Israeli. Hakuna. Hakuna yeyote anaweza kulaani Israeli. Hakuna. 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 Na wewe unaitanishwa na jina la Jehova, unalaaniwa aje? Simama upande wa Bwana uone ushindi wa Bwana. Si ndio? Simama upande wa Mungu wa Israeli uone Mungu, nguvu, mamlaka, uwezo wa Mungu wa Israeli. Simama upande wa Jehova, utaona Mungu. Usiogope. Watu wanakutishatisha kwa boma, wanakubebesha mizigo ya uchawi. Jehova anafungua mizigo hiyo. Wale wote hawana kazi hapa, umeng'ang'ana kwa sababu mtu alinena. Leo Jehova anafungua. Anasema nimefungua na hakuna wa kufunga, kwa jina la Yesu. Si ndio? Hakuna. Umebebeshwa mizigo mingi, unakaa ukihangaika, ukijihurumia, unakaa ukijihurumia. Hapana, usijihurumie tena, kwa sababu Yesu yuko upande wetu. Na mahali kuna ukavu atanyesha mvua. Haleluya!
Haleluya.
Mahali kuna shida analeta suluhisho. Mahali kulikuwa na laana anaweka baraka. Kwa sababu unaitanishwa na jina la nani? Jina la Yesu. Kuna watu kututisha? Hakuna. Kama umetafuta kazi kwa muda mrefu, sasa toka kesho uende utafute. Oh, nimesema kwamba toka kesho nenda utafute kazi, gonga milango waambie nimekuja kwa jina la Yesu natafuta kazi. Mambo ya kubebeshwa mizigo ya joblessness tunakataa. Kubebeshwa mizigo ya kutosha. Oh, nilikuwa nimesema namaliza, nakataa kumaliza tena. Acha nimalize. Tutaendelea next week. Let me tell you this.
Acha niwaambieni hili.
Some of us are burdened with the Lord's work.
Wengine wetu wamebebeshwa mizigo na kazi ya Mungu.
And Paul cries out.
Naye Paulo alilia.
And he says in 2 Corinthians 11:28.
Na anasema katika kitabu cha Wakorintho ya kwanza mlango wa 11,
Listen to this, 2 Corinthians 11:28. Paul says, then besides all this, I have the daily burden of my concern of all the churches. Even servants of God are burdened. No, I'm saying you cannot be a worshiper who does not have the burden for worship. You cannot say, I am a servant of God if you have not been burdened by the Lord.
huwezi sema kwamba we ni mtumishi wa Mungu kama hujabebeshwa mzigo na Mungu.
Do you know why some of you struggle to be available to serve the Lord?
Je, unajua kwa nini wengine wenyu mnang'ang'ana ili mpatikane katika ibada za Bwana?
You have not accepted the burden for service.
Hamjakubali ile mzigo wa utumishi.
Saying,
Lakini Paulo anasema
apart from all the other burdens, sickness, what, everything else, he has gone through so much. I heard you when you were teaching Bible study. I heard the whole of it. The whole of it. As you were teaching here Bible study, I heard the whole of it. I followed it from the house to here, following everything. And I heard the burdens. You know, I was looking at how Paul suffered, what, shipwrecked, what. As you were reading those scriptures, I was not here, I was listening as you were doing that. So, he's gone through so much here.
amepitia mengi hapa.
The burdens. Then besides all this, I have the daily burden of my concern of all the churches. By the way, do you have a burden for Karen Altar?
Je, una mzigo wa madhabahu ya Karen? Sisi umebebeshwa tu mzigo wa kanisa moja linaloitwa Karen, lakini bado unataka kuacha. Na umepewa kanisa moja.
Anazungumzia churches, I don't know how many, but anasema all the churches.
Anasema makanisa.
Sasa manabii wakuu wa Mungu wamebebeshwa mzigo aina gani? I want you to listen to me and look at me.
Nataka unisikilize na unione.
Mkisikiliza vile manabii wa Bwana wametumwa na mwito wao.
Ukisikiza jinsi ambavyo manabii wakuu wa Bwana wametumwa na mwito wao.
Wametumwa kwa ulimwengu wote na wamebebeshwa mzigo wa dunia yote. Unaweza fikiria hiyo pressure iko juu yao ni kiasi gani? So hata sisi sasa ni akina nani ati Mungu anaweza wafanya wakumbuke Karen? Ati wanaweza zungumzia Karen badala ya kuzungumzia USA, badala ya kuzungumzia Italy, badala ya kuzungumzia Lebanon, badala ya kuzungumzia vile Iraq, nchi au mataifa yataingia. Wamebebeshwa nafsi za ulimwengu mzima waingie mbinguni na makanisa yote dunia mzima. Na wewe umepewa ya Karen peke yake, Karen altar peke yake. Alafu kilio, nduru, sikuji, sipatikani, sina time, sina fare, sina uwezo, siwezi patikana. Na ni moja tu, mzigo moja tu, kanisa moja tu. Yeah. Am I making sense to anybody? Am I talking to somebody here?
Je, nazungumza na mtu
Oh yes. Just then you want to run away. Want to run away.
na unataka kutoroka.
Watu wakiimba vibaya leo, next week haukuji. Kuliharibika last week. Let me tell you, hiyo inaitwa utoto wa kiroho. Na watoto hawaingii mbinguni. Ni watu tu wamekomaa wanaingia. Kama unaona shida leo, turekebishe kesho, tuingie mbinguni. Pigia Yesu makofi hata kwa hiyo. Unakuja kanisa ati sijui umekwaswa. Na hii kukwasa si ujikwasue alafu tuendelee safari. Unakwaswa kwasa, nimekwaswa. Sijui nani alinisema, sijui alinikanyaga, sijui sikupewa microphone juzi, sijui hii maneno hii. Sijui sikufanya, sikupewa sabuni ya kuosha choo, sasa siendi. Kama hukupewa si ungekuja nayo. Ili utumikie Bwana ikuwe rahisi. Umebebeshwa mzigo mdogo sana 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 ya kusimamia decoration. Mdogo, mdogo sana. Hii yako ni kidogo sana. Just to worship team. Na mimi najua nakubebesha nyingi. Saa zingine namwambia, hebu pigia akina mama wote waambie nataka kuwaona. Nambebesha mzigo. Nataka kuona kama kweli anakuwa na nguvu ya anaweza beba mzigo kiasi gani. Najaribu kuona kama atavunjika ama. Unapewa kidogo unaruka. Unapewa kidogo. Ai, ai. How far can you go?
Umbali gani ambao unaweza enda?
Ni wangapi walipigiwa simu jana na Pastor Jane? Kama ulipokea simu ya Pastor Jane, inua mkono. Unaona? Wangapi walipokea simu ya Gaius jana? Gaius. Unajua Unajua tuko hapa kwa huduma, saa zingine mnaona mmepigiwa simu, mnafikiria wanapiga tu. Lakini tuko kwa kazi ya Bwana. Tunabebeshana mizigo. Wewe beba hiyo, wewe beba hii, wewe bebe hii, twende mbele. Lakini wengine wakipewa kama mzigo kadogo wanatoroka. Kidogo hivi, kidogo tu. Anawachana na huduma, anawacha kanisa, hakuji, anabadilisha madhabahu. Nataka kwenda mahali mambo yako nywe. Apate kama kuna mkate imepakwa Blue Band na siagi na nini, akule, ameze, ateremke, ikuwe sawa, akae mzuri. Akae mzuri. Nataka tena aende kama viti imepangwa vizuri, vizuri. Najua kuna watu wakiangalia kakapeti ketu hapa wanaona sasa hapa kuna matumaini. Hii kanisa inaonekana tuko na mzigo mzito. Watu wanaangalia hii kanisa, by the way hapa tuko, hata kama huyu askofu yuko na imani, lakini hii mzigo, huyu jamaa anapanga kutubebesha mzigo, si ndio? Unajua kuna watu hapa wana, huyu jamaa vile anakaa atatubebesha mzigo mzito sana. Mzigo ya kutoka hapa anazungumzianga huko. Bwana, huyu jamaa tangu akuje anatubebesha mzigo. Let me tell you. Besides all this, I have the daily burden of my concern for all the churches. Look at that. And I'm asking you, how about the two mega prophets? Now, sasa wewe kwa hii kanisa mzigo wako ni? Kwa hii toba na utakatifu mzigo wako ni? Na Mungu amembebesha. Mungu amembebesha mzigo. Beba. Utaweza. Beba, utaweza. Utaweza. Beba, beba, twende. Twende. Beba. The burden. And we are waiting for the day. Let me tell you, when we enter heaven, there will be no the leader of praise and worship Karen Altar.
Acha niwaambie kwamba tukiingia mbinguni hakutakuwa na,
Hatutahitaji keyboardist mbinguni, tutakuwa tunachezewa na malaika.
hatutahitaji wacheza kinanda.
Chezeni tu hapa vizuri kabisa, hatahitaji translator, tutakuwa na lugha moja huko. Sasa ukibebesha mzigo wa kutranslate, translate vizuri na nguvu yote. Hakuna haja ya translation mbinguni, tutakuwa naongea lugha moja. Hakuna hata hitaji mambo ya kupeperusha kwa mtandao. Hakuna watu watakuwa wanatazama sijui wapi. Hakuna, I'm telling the truth. Si ni kweli? Kwani mtakuwa mmewacha wengine duniani mnawapeperushia waone? Hakuna. So ukiwa hapa fanya kwa bidii, ukijua ya kwamba tukienda mbinguni ni kupumzika. By the way, nitawasomea hiyo scriptures next week or next week but one. Tukienda huko ni kupumzika. Eh? And the Bible says, blessed are those who rest in the Lord. In fact, somewhere he says, who die in the Lord for they rest from labor ya dunia. Saa hizi fanya kazi. Fanya kazi, kubali mizigo, beba yote, fanya juhudi, jibidishe. Fanya kila kitu. Ukienda mbinguni hakuna degree ya mechanic, sijui what, engineering, what ya law unafanya hapa. Wewe soma hapa saa hii, hautaendeleza masomo mbinguni. Soma vizuri hapa. Kama ni darasani soma hapa vizuri. Usifikirie utaenda kumalizia degree mbinguni. Soma hapa. Huko hatuhitaji lawyers. Tayari Yesu na advocate wa kutosha. Are you getting me?
Je, mnanisikiza?
Church, are you getting me?
Kanisa mnanipata?
Can you clap to Jesus?
Hebu mpigieni Bwana makofi.
Hallelujah!
Haleluya.
Yes.
Ndio.
We cannot live as though we are not aware
Hatuwezi kuishi kana kwamba hatujui
that yes, we are waiting for him to come for us.
ya kwamba ndiyo tunamngojea akuje, na kwa hakika anakuja kutuchukua, anakuja kutushushia mzigo, anakuja kutusaidia, anakuja kutuokoa, anakuja kutukomboa,
And for sure he's coming for us. He's coming to relieve us. He's coming to help us. He's coming to save us. Free.
anakuja kutuweka huru, anakuja.
He's coming. And let me tell you as I finish here.
Wacha niwaambieni hata ninapomalizia hapa,
Next week I'll continue something.
wiki ijayo nitaendeleza jambo hili.
Everybody look at me.
Kila mtu nitazameni.
Hallelujah.
Kuchanga wanapotea church. Kwa sababu kuna mchango ya nini? Watakuja kama umemaliza kuchanga, akisikia imeisha. Kuna watu waoga. Na ninakwambia ukweli, Biblia inasema waoga hawataingia. Nani hawataingia? Washarati, anaanza waoga, washarati, sijui mbwa, pia anasema mbwa, sio? Anasema mbwa, unajua mbwa? Anasema mbwa, washarati, waoga. Hiyo basi ni and the lion, the dogs, Revelation. Na kwanza Revelation 22 21 verse 8. Watu waoga, mimi si waoga wa hivi. Unajua waoga, unajua kuna watu wengine wanajuanga si waoga, lakini waoga sana. Waoga sana. Akisikia tu mzigo kidogo, hiyo mzigo ni mimi siwezi beba.
Ufunuo 21
21 mstari wa 8.
mstari wa 8.
Soma.
Biblia inasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Waoga, wasioamini, wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na wale wanaoabudu sanamu na waongo wote.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Na nawaambia waoga. Mambo ya uoga oga yako hii uoga, ukisikia kitu ni ngumu unatoroka, unaogopa. Inakufanya hata una Listen to me as I finish.
Nisikilizeni ninapomalizia.
Now, look at me. I'm finishing in the next 3 minutes.
Nitazameni, namaliza kwa dakika 3 zijazo.
Look at me now, everybody.
Nitazame
The biggest burden that you carry and people carry in life.
ile mzigo kubwa ambayo watu wanabeba katika maisha,
The biggest burden
mzigo mkubwa zaidi
that people carry in life.
ambayo watu wanabeba katika maisha, mzigo mkubwa
The biggest burden that the Lord is coming to help you if you are willing.
ambayo Bwana anakuja kukusaidia kama unataka.
It's not that burden of sickness that you carry.
Sio hilo mzigo wa ugonjwa ambao umebeba,
It's not that divorce.
sio ya talaka,
It's not that joblessness.
sio ya kukosa kazi,
It's not that disappointment.
sio hiyo ya kushusha moyo, sio ya kukosa matumaini,
It's not that hopelessness. It's not that poverty you are thinking about.
sio ya umaskini ambao unaofikiria,
It's not those responsibilities that you carry at home.
sio ya majukumu ambayo umebeba pale nyumbani, sio kazi ya Mungu.
It's not the Lord's work. I can tell you for sure.
Naweza waambia kwa uhakika, sio ya rafiki zako,
It's not your friends. Because sometimes even friends can be a burden to you.
kwa sababu wakati mwingine hata marafiki wanaweza kuwa mzigo kwako.
It's not about those bad friends you have.
Si kuhusu wale marafiki wabaya ambao unao.
By the way, listen to this. Before I tell you the biggest burden,
Hata hivyo, sikilizeni hili, nimekumbuka kitu.
I've just remembered something. Look at me.
Nitazameni.
I read Psalm 55.
Nilisoma Zaburi 55
And you remember I read verse 22.
na nakumbuka nilisoma mstari wa 22.
But when I began verse 12 to 14,
Lakini wakati nilisoma mstari wa 12 hadi 14,
give me that just for the benefit of all of us. Psalm 55, 12 to 14. I want to see you. I want you to see this.
nataka muone hili.
Look at this burden that David is crying about.
Tazama mzigo huu ambao Daudi anaelezea.
I was almost finishing without telling you this burden.
Nilikuwa namalizia kabla ya kuambia mzigo huu.
Look at this.
Tazama hili.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
Wave to me, wave to me, wave to me, wave to me, everybody.
Nipungie mkono.
Punga, punga, punga mkono.
Punga mkono.
Hallelujah.
Haleluya.
Now look at this.
Haya, tazama hili.
The burden that David was carrying. One of the burdens that David carried is this.
Mojawapo ya mizigo ambayo Daudi alikuwa amebeba.
If an enemy were insulting me, I could endure it. If a foe were rising against me, I could hide. But it is you, a man like myself, my companion, my close friend. I almost forgot this verse. I had purpose to read it.
Nilikusudia kuisoma lakini kidogo nisahau. Biblia inasema, kwa maana aliyenitukana si adui,
Aliyenitukana si adui. Endelea.
kama ndivyo ningevumilia.
Kama ndivyo ningevumilia matusi ya adui.
Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye,
Lakini ni nani?
kama ndivyo ningejificha asinione.
Aha.
Bali ni wewe, mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana nawe sana.
Bali ni wewe mwenzangu, rafiki yangu, wewe ambaye nimejuana wewe sana, ndio unanibebesha mzigo hii yote. Mnashtuka na mimi ama mnashtuka? Daudi amebebeshwa mzigo na nani? Na nani?
Rafiki yake wa karibu, rafiki wa karibu
Na nani? Rafiki wa karibu, mwenzake kabisa. Mpaka anasema ingekuwa ni adui yangu ningevumilia, lakini alafu kumbe ni wewe. Kuna Biblia ya Kiswahili nyingine nilisoma kwingine nilipokuwa nikihubiri hii sermon, akasema kumbe ni wewe. Mimi nilikuwa nafikiria ni adui yangu, kumbe ni wewe. Nikafikia ile msemo ya kikulacho. Nakumbuka ile msemo ya kikulacho. Unajua msemo inasema kikulacho. Kikulacho kumbe ni wewe.
kinguoni mwako.
Mimi nilifikiria ni adui, nilifikiria yuko mbali, kumbe ni wewe. Ni wewe wa karibu, rafiki yangu, ndugu yangu, dada yangu. Alafu sio hivyo tu, ukisoma hapo mbele, hebu songa hapo mbele, anasema hata tunaendanga na wewe kanisa moja. Anasema tunaenda na wewe kwa tempo moja. We, umefika hapo kwa tempo?
Anasema
Anasema we go with you in the same church. Kikulacho. Hebu ona. With whom I once enjoyed sweet. Everybody read here with me. Look. With whom I once enjoyed sweet fellowship at the house of, as we walked about among the
tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano.
kikulacho. Kana kukula tu. Mko hapa mnafikiria mko njia moja, kumbe yeye ndiye anakumaliza. Anakubebesha mzigo. Daudi. Oh yes. I almost forgot this. I had said this one we must go through it. The burden. Yani watu wamebebeshwa mizigo. Mzigo umekaa kwa nyumba. Afadhali angekuwa adui, lakini tunakulana wenyewe kwa wenyewe, hata kwa kanisa ya Karen wenyewe kwa wenyewe. Unaumiza mwenzako moyo, unambebesha mzigo wa chuki. Mpaka unafanya mtu anachukia kanisa, anachukia toba. Unabebesha mtu mzigo mzito sana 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 sana. Jamani, jamani, kwa sababu ya vituko vyako umekataa kuokoka, unabebesha mtu hasira, unakasirisha mtu, unabebesha. Kuna watu hapo wamebebesha watu mizigo mizito sana, na si ajabu wengine hata wamebebesha waume zao, wamebebesha wake zao, wamebebesha watoto wao, wamebebesha wazazi wao, wamebebesha. Wewe unafikiria ukidanganya mzazi kwamba mnaenda sijui wapi akutumie pesa na anatuma kila siku na unakula unakula, sio ni mzigo unabebesha mzazi? Hebu tuongee. Wanafunzi ambao mnabebesha wazazi mzigo kila saa, pesa imeisha, alafu ito itakuja tu. Ngoja, kuna siku wewe pia utaanza kutoa, ndio utasikia uchungu ya kutoa. Badala ile unapewa utumie vizuri, unaanza tu kurusharusha hivi, unatumia, unakula mahindi kwa njia, unakula mandazi kwa njia, unakula nini kwa barabara, unanunua sijui inaitwa nini uko online throughout, you are just doing funny things, you are on Facebook, you are watching what, you are sending. Mimi nakutumia pesa kama sasa Maisana hapa, Msani Emmanuel yuko hapa hii university, yuko hapa multimedia. Unamtumia pesa alafu unapata ati ametoa 50 bob ati ametumia girlfriend. Si ananibebesha mzigo ambao si yangu. Sio ni dhambi? Si ni mbaya sana? Yaani mimi nafaa kung'ang'ana na yeye ama nafaa kung'ang'ana na mtoto wa mtu mwingine? Sio ananibebesha mzigo ya hasira kwanza, si ndio? Nikigundua sinta mtoto anafanya kazi gani? Hajui natafuta pesa. Sasa utasikia mbaya sana. Lakini watoto wa university mnabebesha watu mzigo sana. Watoto wa university mnabebesha wazazi mizigo ngumu sana.
Wanafunzi wa university, si mnabebesha wazazi mizigo ngumu sana. Mizigo mnabebesha wazazi. Badala ya kutosheka na ile umepewa, kama ni omena nunua omena. Si ndio? Kama ni unga nenda ununue mahindi, siaga mkule. Ama namna gani? Si ndio? Hii kama ni ya sukuma fanya hivyo. Sasa wewe hii unaitisha na unajua mko wengi. Sio wewe peke yako, wengine wanasoma pande, wengine wanasoma pande, wengine wanasoma pande ile. Wewe unafikiria ni wewe peke yako. Unabebesha mzazi mzigo, anakukasirikia mpaka anashindwa kukubariki. Unafikiria it is your right upewe pesa kila siku. It's your right upewe pesa kila wiki. It's your right ukipewa pesa kila mwezi. It is not your right.
Sio haki yako.
Kumbe ni wewe. Si amesema hapo? Angekuwa adui ingeeleweka, angalau alikuja akavunja mlango akaingia akaiba pesa kwa kibeti na akaenda. Lakini wewe haujaiba kwa kibeti, lakini unaniibia kwa kutumia, unasema imeisha, kumbe unatumia malaya. Ingekuwa adui angekuja avunje nyumba aibe afanye hivi ni sawa. Lakini wako wanawake pia wanaibia wazee wao. Sema amen. Wanawake wote waseme amen. Ile vitu mnadanganya na mnaweka ndio mzaa tume. Ndio pesa ikuje. Pesa ikuje. Mnabebesha. Wazee nao wanabebesha akina mama mizigo mbaya sana. Si ndio? Wewe unafikiria mwanamume msharati anaenda huko nje anazunguka anazunguka anafanya vituko alafu analeta kaswende nyumbani. Si amebebesha mama mzigo mzito sana? Si ni kweli? Si amebebesha mzigo mzito sana? Ameleta kisonono kwa nyumba. Sasa you can imagine. Mzigo. Wewe mama si atakukasirikia sana. Mzee atakukasirikia sana. Si huyo mtoto atakukasirikia sana. Bwana asifiwe sana. Hata wazee ambao wanashindwa kubeba majukumu na wazazi wanashindwa kubeba majukumu ya kulipia watoto school fees. Wanashindwa I am disturbed. Hawa wazazi ambao wanafanya kazi, wazee wanafanya kazi kama hapa, wanafanya tu kazi vizuri kabisa kabisa kabisa, alafu wanalipia watoto wa mwanamke malaya wameweka wapi? Kangemi. Na wao wamefukuzwa shule Ongata Rongai. Wake hawasomi. Wake wamefukuzwa wako home. Lakini wa malaya wake Ongata Rongai Kangemi wameenda shule. Anabebesha watoto mzigo. Watoto wanakuchukia. Unajua hivyo? Na Biblia inasema usichokoze watoto. Umeisoma hiyo verse? Mnachokoza watoto, mnabebesha mizigo ya uchokozi. Si ndio? Ephesians chapter 6 verse 2. Inasema, no, is it verse 2 or verse 3? Verse 3. Parents, don't exasperate your children. Don't exasperate. Msichokoze watoto, ni majukumu yako. Ng'ang'ana, fanya shughuli yako. Lakini wazazi hawalipi fare, hawafanyi nini, hawafanyi hii. Watoto wanakaa hapo wanaangalia sasa kunaenda aje. Na si kwamba pesa haiko. Unajua kama pesa haiko mtoto pia anaweza elewa. Lakini unalipa school fees Kangemi na wako Ongata Rongai wamefukuzwa shule. What is that? Unabebesha watoto mzigo ya chuki, watakuchukia. Na kwa sababu wewe ni mzee, niliambia wengine, kwa sababu wewe ni mwanamume, wanaume ambao mko hapa, mnisikie vizuri. Wanaume ambao mko hapa, mjue sisi tuko na kazi ngumu sana ya kuwa na attachment na watoto. Kwa sababu hawa akina mama alishakuwa na attachment na yeye from day one, amebeba miezi 9. Miezi 9 amebeba hapa attachment, akanyonyesha hapa sijui miezi ngapi. Yuko na attachment na watoto kabisa mama kushinda mzee. Sasa ndio mimi mzee nianze, mimi baba nikuwe na attachment na mtoto, inachukua muda. Watoto wanapenda mama sana kwa sababu walibebwa hapa miezi 9, wakanyonyeshwa hapa. Alafu tena unafanya makosa, shule hauendi kutembelea watoto. Siku ya wazazi hauonekani. Iko shida. Alafu wataka watoto wazazi wakupende, hakuna. Watoto hawatakupenda. Hawatakupenda, kwambia ukweli, hawatakupenda. Haleluya. Hautapendwa. Hutapendwa. Mzazi, mama alibeba miezi 9, akanyonyesha miaka hiyo. Akaanza kupeleka shule, akapeleka, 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 akamaliza. Wewe unatumanga tu pesa. Pesa ya school fees nimetuma, shule hawendi, haonekani. Siku hii inakuja, chunga sana. Watoto watasema wewe haukutupenda.
He's our mother we saw in our life all through. By the way, there are so many such situations. Umeona mama zaidi ya baba, right? Then mzigo, umebebesha watoto mzigo mzito. So if you are here, such kind of a woman,
Kama uko hapa na wewe mwanamke sampuli hiyo,
and you are such a kind of a man,
na wewe ni mwanamume sampuli hiyo,
let me tell you the truth.
wacha nikwambie ukweli.
The biggest burden that you carry in life
Mzigo mkubwa zaidi ambao unabeba katika maisha
is not all this that I've described,
si haya yote ambayo nimeeleza, lakini
but rather Romans chapter 7, 24, 25, the last scripture. The heaviest burden of all. Romans 7, 24, 25.
Warumi 7:24 na 25.
Are we together, church? By the way, are you learning anything?
Je, tunajifunza kitu?
Are you learning anything, church?
Je, tunajifunza kitu kanisa?
Are you coming to be at Karen today? Romans chapter number 7, 25, 28. What a wretched man I am. Who will rescue me from this body that is subject to death? 25.
Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Thanks be to God who delivers me through Jesus Christ our Lord. If I were you, I'll clap to Jesus.
Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Thanks be to God who delivers me through Jesus Christ our Lord. So then, I myself in my mind am slave to God's law, but in my sinful nature, a slave to the law of sin.
Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi.
Give me another version. Another version of the same. Romans 7, 24, 25. Another version. Oh, what a miserable person I am. Who will free me from this life that is dominated by sin and death? Oh, what a miserable person I am. Who will free me from this life that is dominated by sin and death? 25 of the shame. Thanks be to God. The answer to our burdens is in the greatest burden you carry around
Mzigo mkubwa zaidi ambao unabeba hapa
is called the burden of sin.
inaitwa mzigo wa dhambi.
When you are that angry and bitter,
Wakati umejawa na hasira na huzuni,
when you hate people,
wakati unachukia watu,
when you refuse to forgive people,
wakati unakataa kuwasamehe watu, wakati unakuja,
when you become a gossiper, when you become a slanderer,
wakati unakuwa
kusingizia,
wa kusingizia,
when you become a liar, when you become corrupt, when you become immoral, when you become unfaithful,
wakati unakuwa mwongo, unapokuwa mfisadi, wakati unakuwa msherati, unapokuwa asiyekuwa kuaminika, wakati unakuwa mwenye dhambi.
when you become a sinner, let me tell you, sin is the heaviest of all the burdens you are carrying.
Acha nikwambie, dhambi ndo mzigo mzito zaidi kwa yale yote ambayo umeyabeba, na mzigo huo
And that burden can never be removed by anybody.
haiwezi kuondolewa na mtu yeyote.
Thanks be to God.
Ashukuriwe Mungu.
The answer is in Jesus.
Jibu lipo katika Yesu.
At the cross, at the cross, where I first saw the light, and the burdens of my heart rolled away.
Faith I receive my sight, and now I am. Msimame tuabudu ikiwa hapa, usiende hapo. The cross, at the cross, where I first saw the light, and the burdens. Play it. It was there by faith I received my sight, and now I am happy. Oh, at the cross. We are singing that stanza 3 times, then we shall be praying. And the burdens of my heart rolled away, rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy. Oh, oh, at the cross, where I first saw the light, and the burdens of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy. Oh, oh, at the cross. Sing it louder. First saw the light, and the burdens of my heart rolled away. There by faith I receive my sight, and now I am happy. Oh, once more at the cross, at the cross, where I first saw the light, and the burdens of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight. Now I am happy. Oh, you could be in this church right now. It is possible you are in the church right now, and you are saying, Pastor,
Na unasema mchungaji,
the burdens,
mizigo
I have so many of them.
ninazo nyingi sana,
But there is this one
lakini kuna hili ambayo ni nzito zaidi.
that is so heavy on me. And I now know the answer is Jesus.
Lakini sasa najua jibu ni Yesu, ya kwamba ni Yesu pekee ndiye anaweza nisaidia, anaweza kuiondoa na kunisaidia kuingia ufalme wa mbinguni.
Only Jesus can help me, can take it away and help me enter heaven. You are in this church today
Uko katika kanisa hili leo, unasema mchungaji, tafadhali,
and you are saying, Pastor, please, how do I get out of this?
ni jinsi gani natoka kwenye hili?
And the pastor is saying, the Bible says, cast all your burdens unto him,
Na mchungaji anasema, Biblia inasema beba mizigo zako zote mweke kwa Bwana, kwa sababu anakujali.
for he cares for you. On Away. Hallelujah. It was there by faith I received my sight, and now I am happy. Oh. If you want to give your life to Jesus,
Kama unataka kupeana maisha yako kwa Yesu
because of any burden you have been carrying in you,
kwa sababu ya mzigo yoyote ambao umekuwa ukibeba ndani yako, unataka kuisha upya wokovu wako, unasema mchungaji, kile ambacho umenena hapa,
you want to renew your salvation. You are saying, Pastor, what you have spoken here, the Lord has used you to speak to my situation.
Bwana amekutumia kunena katika hali yangu.
It is me the Lord has been rebuking today
Ni mimi Bwana amekuwa akikemea siku ya leo
because of this burden
kwa sababu ya mzigo huu ya dhambi katika maisha yangu.
of sin in my heart. Only Jesus can help me.
Ni Yesu pekee anaweza kunisaidia.
I want Jesus.
Nataka Yesu.
I want to change today.
Nataka kubadilika leo.
Lord, make it light for me.
Bwana, ifanye nyepesi kwangu.
If it is you that you want to renew your salvation,
Kama ni wewe unataka kurejesha kuuya wokovu wako,
you want to be born again another second born, a second time or another time.
unataka kuzaliwa upya mara nyingine tena,
You are saying, Pastor, the Spirit of God has used you to minister to my heart today.
unasema mchungaji, Roho Mtakatifu wa Bwana amekutumia ukaweza kunena nami siku ya leo.
Whatever you have said here,
Kile ambacho umesema mahali hapa
I have been involved. I'm a culprit.
nimejihusisha nayo.
I want an answer.
Nataka jibu.
I want Jesus.
Nataka Yesu.
I want to repent.
Nataka kurudia,
Because with this burden I cannot enter.
kwa sababu mzigo huu siwezi kuchukua.
I want to be light.
Nataka kuwa mwepesi.
If it is that one,
Kama ni wewe,
if you are the one,
kama ni wewe,
take a step of faith. Nobody's looking at you.
chukua hatua ya imani, hakuna yeyote anayekuangalia, na ukaweze kusonga mahali hapa.
And march here. And as you march here,
Na hata unaposonga mahali hapa, chukua fursa hii kwenda mbele za Bwana na ukaweze kunena naye.
take a moment to go before the Lord and speak to Him. Tell Him, Father,
Mwambie Baba, mzigo huu imekuwa mzito sana kwangu, na kuachia kwako wewe.
this burden has been so heavy on me. I am releasing it to you. Take your time now to go before Him.
Chukua nafasi yako kwenda mbele za Bwana.
If it is you, you know if the Lord has spoken to you, He has spoken to you.
Kama ni wewe Bwana amekunenea siku ya leo,
Don't be ashamed.
usiaibike.
It is you and the Lord.
Ni wewe tu na Bwana.
Just speak to Him now.
Nena tu na Bwana.
Speak to Him right now. Speak to the Lord right now. Ask the Lord to have mercy on you. It is you He has been speaking to today. And you know how heavy that burden has been. You know how tired, how tiring it has been. Imekuwa mzigo mzito sana kwako. Chukua tu nafasi ya kwenda mbele za Bwana, mwambie, Baba, nimebeba, nimejaribu kubeba peke yangu, nimeshindwa. Kumbe wewe ndio unaweza kunibebea. Ninatubu siku ya leo. Umeumiza mioyo ya watu, umechanganya wengine, umekuwa rafiki wa watu kwa kubebesha mizigo, umebebesha wazazi, umebebesha mama, umebebesha ndugu, umebebesha watu mizigo mizito, umebebesha watu mizigo mizito ya dhambi. Na chukua nafasi hii kuongea na Bwana katika jina la Yesu. Ongea na Bwana, ongea na Bwana, ongea na Yesu tu. Fungua kinywa chako, ndugu yangu, dada yangu, ongea na Bwana tu, mwambie Baba kitu. Mwambie nimejua wewe ndiye jibu. Huu mzigo sitaweza, nimeng'ang'ana nao kwa muda mrefu, umenishinda. Nimeng'ang'ana na huu mzigo. Kama ni uongo nimechoka nao, kama ni umalaya nimechoka nao, kama ni usharati na uzinzi nimechoka nao. Mwambie tu Bwana anajua. Kama ni ufisadi, kama ni uongo, chochote kile, fitina, chuki, kila kitu, mwambie tu sasa katika jina la Yesu. Ongea na Bwana, ongea na Bwana, ongea na Bwana, ongea na Bwana, ongea na Bwana. Kila mmoja wetu funguka sasa, ongea na Bwana, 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 funguka sasa, ongea na Bwana.
Mwambie Bwana kitu katika jina la Yesu. Funguka sasa, ongea na Bwana. Funguka sasa, ongea na Bwana. Fungua moyo wako mbele ya Jehova, mwambie Bwana, nimechoka na hii dhambi, nimechoka na uongo, nimechoka na chuki, nimechoka na hasira, nimechoka na usharati, nimechoka na tamaa mbaya ya mwili, nimechoka. Mimi nimechoka na roho ya udanganyifu, nimechoka. Mwambie Bwana, umechoka na hiyo dhambi na hautarudi huko tena katika jina la Yesu. Umebeba mzigo mzito ambao ni mzigo wa dhambi. Nani atakuokoa kama si Yesu? Mwambie Bwana, mwambie Bwana kitu. Umekuwa ukingoja kwa muda mrefu akusaidie, sasa anakuja kukusaidia, anakuja kukusaidia. Mzigo mzito umeng'ang'ana nao katika maisha yako, mwambie Bwana kitu. Usinyamaze. Ukiwa hapo chini, ongea na Bwana. Ukiwa hapo chini, fungua kinywa chako, mwambie Bwana kitu katika jina kuu la Yesu. Fungua kinywa chako, ongea na Masia. Fungua kinywa chako, ongea na Bwana. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Mungu mkuu mwenyezi, yeye anaweza. Mwambie Baba wa mbinguni, yeye anaweza. Mwambie Bwana atakuwezesha siku ya leo. Yeye ndiye anatubebea mizigo, anasema atatubebea. Cast your burdens unto him and he will carry them for you in the mighty name of Jesus. Cast all of them, cast all of them, cast all of them in the mighty name of Jesus. Mpatie Bwana huo mzigo, mzigo wa nyumba, mzigo wa familia, mzigo wa nyumba yako. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. He says, if I were you, I will present my case before the Lord. He does miracles, he performs wonders. He is able to do it for you this day in the mighty name of Jesus. Be encouraged in the Lord, my sister, my brother, in the name of Jesus. Just make that prayer. Let your prayer be heard before the Lord in Jesus' mighty name. Thank you, Father. Help us, our Lord. Help us, our King. Help us, our Redeemer. In the mighty name of Jesus. As you are kneeling down, you can lift up your hands now, wherever you are, in Jesus' name. I'm requesting each one of us now to lift up your hands, even as you are on your knees before the Lord. Inua mikono yako mbele ya Bwana katika jina la Yesu. Inua tu mikono yako mbele ya Bwana Mungu wa mbinguni. Lift up your hands, everybody now. Everybody lift up your hands to the Lord in the mighty name of Jesus. We are returning to Him, Him that carries our burdens. In Jesus' name, that He is taking away our burdens today. Tumwambie Bwana Yesu. Tuseme sote kwa pamoja, Bwana Yesu, mchana wa leo ninatubu dhambi na makosa na uovu wa moyo wangu. Kwa muda mrefu nimebebeshwa mzigo wa dhambi. Ninaomba unisamehe katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tafadhali nisamehe siku ya leo. Nioshe kwa damu yako, damu takatifu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima, uzima wa milele. Lifute jina langu kutoka kitabu cha mauti katika jina kuu la Yesu. Kuanzia sasa ninakupa maisha yangu, ninakupa moyo wangu, na nimekukabidhi mizigo yangu, maana unaweza kunibebea mizigo ya dhambi katika jina la Yesu. Oh, nisaidie, nisaidie siku ya leo. Yesu Kristo, ulivyoshinda msalabani, ulipobebeshwa mizigo mizito, leo nishindanie katika jina la Yesu. Kuanzia sasa mimi nimeamua kuokoka tena, na nimeokoka na kuamini katika jina kuu la Yesu. Nimeomba na nimeokoka na kuamini. Amen. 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 Father, in the mighty name of Jesus, naomba sasa uwasaidie hawa wapendwa kwa njia kubwa, Mungu wa mbinguni, uweze kuwabebea mizigo yote hivi kwamba umechukua mzigo wa dhambi. Sasa Bwana, wacha mambo yote Mungu wangu uwashughulikie.
Wale wana mizigo ya karo, wale wana mizigo ya rent, wale wana mizigo ya masuala ya mapato kwa nyumba, wengine wana majukumu mengi mazito ambayo yamekuwa mizigo kwao, wengine wana mizigo ya huzuni, wengine wamebeba mizigo mizito sana na wamekuwa kingoja utakuja lini uwasaidie, kama vile ambavyo uliwasaidia wengi katika neno la Bwana, ukawasaidia wengi waliokuwa na shida na mizigo ya kutokwa na damu, waliokuwa na mizigo ya upofu, waliokuwa na mizigo ya uziwi, wengine walikuwa na mizigo, Mungu wangu, Baba yangu, ya uwete, wengine walikuwa na mizigo ya ugonjwa wa wenda wazimu, wengine walikumbwa hata na vifo wakabebeshwa mizigo. Leo hii ninakuomba katika jina la Yesu, unajua mizigo ya hao wapendwa wote, ninakuomba Baba uwasaidie. Baada ya kuwaondolea mzigo wa dhambi, sasa waondolee mizigo inayotokana na masuala ya maisha haya ya kila siku. Mungu wa mbinguni, wale wameshindwa na hali ya maisha, magonjwa, maradhi, Mungu wa mbinguni, wengine wana mambo mengi tu wanayapitia. Siku ya leo ninaomba katika jina la Yesu, utie mtu nguvu siku ya leo, watie nguvu Jehova, watie nguvu Baba, watie nguvu Masia, watie nguvu. Naomba Baba watie nguvu sasa in the mighty name of Jesus. Ninaomba Mungu awatie nguvu sasa, awapatie uwezo mkubwa sana wa kuwasimamisha, kuwadumisha na kuwaimarisha. Ninanena hizi baraka juu ya maisha yenu, nanena hizi baraka juu yenu, nanena baraka za Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ya kwamba sasa unapoondoka hapa utahisi wepesi ndani ya moyo wako, utahisi wepesi ndani ya moyo wako, utahisi wepesi ndani ya moyo wako, utahisi wepesi ndani ya maisha yako, utahisi wepesi katika ndoa yako, utahisi wepesi katika kazi yako, utahisi wepesi katika masomo yako, utahisi wepesi katika familia yako, utahisi wepesi. Wacha Bwana ayeyushe mizigo yote na milima yote ndani ya moyo wako na kupatia ushindi juu ya hiyo hali katika jina la Yesu. Na hizi baraka juu yako sasa, pokea baraka yako, pokea baraka yako, pokea baraka yako, pokea baraka yako katika jina la Yesu. Ninawachilia baraka za Mungu Baba, baraka za Mungu Mwana, baraka za Mungu Roho Mtakatifu juu ya kila mmoja wetu mahali hapa. Ninatangaza baraka juu yenu tena kwa mara nyingine katika jina la Yesu Kristo. Jumapili hii mnapoondoka hapa, mnapokwenda nyumbani, mmebarikiwa na Bwana, usalama na ulinzi barabarani, njiani na kila mahali popote muendapo, mtakuwa wabarikiwa wa Bwana. Hata kazini wiki hii nzima mtakuwa na Bwana katika jina la Yesu. Nimetangaza hizi baraka zitaenda na nyinyi kazini, zitaenda na nyinyi nyumbani, mnapotembea, mnapofanya chochote mnachofanya, hata kazi ya mikono yenu. Wale mnataka kuanzisha kazi ya mikono, biashara ya namna yoyote, wacha Bwana sasa awabebee huo mzigo katika jina la Yesu Kristo. Nimetangaza baraka za Bwana kuanzia sasa juu ya kila mmoja wenu. Wale mna mitihani wiki hii, Mungu wa mbinguni atawapatia ushindi. Ninatangaza baraka za Bwana juu ya maisha yenu. Wale ambao mnakwenda kutafuta kazi wiki hii, wacha Mungu awapatie ushindi katika jina la Yesu. Ninanena usalama na amani katika nyumba zenu, uzima na uhai na afya katika jina la Yesu. Popote muendapo, kibali cha Bwana kitakuwa juu yenu in the mighty name of Jesus. Ninawatangazia baraka za Bwana kuanzia sasa na kibali cha Bwana kuanzia sasa, ya kwamba mambo yote yatakuwa sawa hata sasa na kuendelea mbele katika jina kuu takatifu la mfalme wetu Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini, na kila mmoja anasema amen. Amen.